Umekiapa wewe mwenyewe. Sitaki kupunguziwa majukumu.
Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka mimi, nitimize kafara. Na baba wa mtoto na makarama, unadhani itakuwaje? Na kumtoa mimi mwanangu inaniuma, haki ya Mungu naliwaloliwe. Mkulu, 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 mkulu.
We Zombo, kinachokuliza muda wote kitu gani? Ina maana wewe una uchungu sana na mama kuliko mimi eh? Eh? Yaani unaacha tukae chini tumuombee dua mama akapumzike kwa amani huko, unakaa tu unalialia ovyo kweli? Au unavolia hivyo ndo atarudi? Naomba unisikilize. Maji yakishamwagika huwa hayazoleki mdogo wangu.
Unaweza kuniambia kwa nini mama alikuwa mchawi? Hivi uchawi una faida gani katika jamii? Unajua tunaonekanikaje sisi huko nje? Kiukweli inaniuma sana dada. Nalia na mengi.
Ni kweli mdogo wangu unachokiongea. Lakini hatuna jinsi. Yaani imekuwa hata tunapopita mtaani tunaonekana na sisi ndo wale wale kama mama.
Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka
Inauma mdogo wangu, lakini inabidi tuvumilie, tujipange upya, tujue tunaishi vipi. Sawa mdogo wangu.
Sawa dada.
mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka mimi, nitimize kafara.
Nimekuelewa.
Na baba wa mtoto na makarama, unadhani itakuwaje? Na kumtoa mimi mwanangu inaniuma, haki ya Mungu naliwaloliwe. Mkulu, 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 mkulu.
Vipi mwanangu Nina amesharudi shule?
Mwanao hajarudi. Na huu ndio mzigo nimekuagiza.
Wewe mke wangu, najua vitu vyako nimekuwa nitakuletea.
Kwa mimi nilikuwa nataka kuandalia nini? Kwa vile umeamua kunisaidia sasa, karibu.
Nisamehe Mungu Baba, wewe unisamehe kwa madhambi yangu niliyofanya.
Mume wangu, hapa alikuja dada yako. Sasa alikuja pale kaja kunipa pole. Nasikia wifi yangu naumwa, nimekuja kukuona. Nikashangaa. Ni nani alikwambia kama mimi naumwa? Jamani, si mfalme ndozi yule. Mume wangu
Eh?
ninachokwambia na mwana ukisikia. Nimekwambia dada yako alikuja hapa. Ndio anakuja kuniambia nimeambiwa unaumwa. Mimi naumwa. Kweli kabisa naumwa.
Huyu dada hata mimi nilikutana naye njiani. Nilikuwa sikujua kama anakuja huko, na taarifa za ugonjwa nilimpa mimi.
Sasa mbona hukunipigia simu? Na unajua wifi yangu akilisikia jambo kuhusu familia haraka hapa anafika. Basi katoka kulikotoka kapita pale kifuko chake. Nimekuja kuangalia wifi yangu, endelea vizuri, shangazi yangu nikipona aje, kaongea vitu vingi sana. Mimi nikamwambia sawa naumwa, na mimi nikaingia kwenye mfumo hivyo hivyo. Naumwa wifi yangu, kuna muda nacheka, kuna muda kama hivyo. Kaondoka kakako, mimi hapa nilikuwa sijisikii vizuri. Sasa hivi ndio kidogo najisikia vizuri. Ila siku nyingine unanipa taarifa.
Tuachane nayo mke wangu. Mimi nimefanya hivyo kutokana alivyokuwa anamtaka Nina.
Basi sawa. Mume wangu ungesoma sana eh. Ungepata kazi ya mochwari. Tuendelee kupika.
Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama
Sofia, kama nilivyokuambia, mimi nataka nikuoe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ungesubiri hata 40 ipite. Alafu kingine usipende kuja kuja hapa nyumbani. Haitaleta picha nzuri kwa majirani. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa. Mimi naondoka. Lakini bila hata kunikisi. Usiponikisi haki ya Mungu mimi siondoki.
Umeanza.
na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka. Mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka.
Basi, sifanye hivyo.
Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka. Mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka mimi, nitimize kafara. Na baba wa mtoto na makarama, unadhani itakuwaje? Na
Karibu mpenzi wangu. Jisikie kama upo nyumbani.
Asante sana. Kiukweli kila nikikaa nashindwa sana kuwa mbali na wewe. Na ndio maana nimerudi tena. Nakupenda sana mwanamke.
Yaani hapa huyu ni mdogo wangu, naishi naye hapa.
Vipi, mbona kakasirika?
Dada, huo ni umalaya gani? Ina maana unashindwa kufanyia huko pembeni, unakuja kufanyia nyumbani. Unadhani jamii itakuonaje? Sawa, mimi ni mdogo lakini ni kaka yako pia. Heshima basi hapa nyumbani. Nakuuliza wewe.
Naomba usinipande kichwani. Usione nimekaa kimya ukafikiri na kuogopa Zombo. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Kila ninachokifanya nakitambua.
Umeamua kunipiga mimi kisa nakwambia ukweli, si ndio? Kwa hiyo mimi kukwambia ukweli unachukua maamuzi ya kunipiga, si ndio? Sawa, unataka kunipiga. Nipige ulizike. Nipige, nipige.
Hebu niache mimi.
Nipige.
na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka. Mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka mimi, nitimize kafara. Na baba wa mtoto na makarama, unadhani itakuwaje? Na kumtoa mimi mwanangu inaniuma, haki ya Mungu naliwaloliwe. Mkulu, mkulu, mkulu.
Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba, mama yako nimemkuta.
Mamangu umemkuta lakini amelala. Na kila atakaye kuamsha.
Sasa ukamfikishie taarifa. Bado siku yake moja tu alete mzigo wetu, na asipoleta Atanijua mimi nani? Mimi ni mkulungwa wa wazee wa wakulungwa.
Nimekuelewa. Sema unanifokea.
Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka.
Kungwi, huu ndo muda mwafaka wa kukamilisha na kupatia siku tatu, kupatia siku hizo, siku bila kuona mafanikio, bila kuona moto utakiona.
Mama, vipi mbona kama uko sawa?
Niko sawa.
Au nikakuletea maji? Kuna nini? Mbona kama uko sawa?
Amna. Mimi niko sawa. Ila nilikuwa naomba ulale ili kesho uwahi kwenda shule.
Aya, nakupenda mama.
Nakupenda pia, usiku mwema.
Na wangu moyo unakataa, ila nguvu za giza zinaniendesha mimi, na sio kama nataka. Mara nimtoe mtoto nilomzaa, na kama kibisha nitaondoka mimi, nitimize kafara. Na baba wa mtoto na makarama, unadhani itakuwaje? Na kumtoa mimi mwanangu inaniuma, haki ya Mungu naliwaloliwe. Mkulu, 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 mkulu. Yani mimi nimechoka choka, mkulu, ai wewe, mkulu, oh, nimechoka choka, mkulu,